Asante sana na karibu sana tuweze kujuza habari mbalimbali zinazohusiana na muziki wa hapa Tanzania. Kabla ya yote unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii kama Instagram ambayo Nashon_updates, Twitter Nashon_updates, pia hapa YouTube unatupata kama Nashon_updates. Karibu sana niweze kujuza habari ambazo zina trend kwa sasa, lakini kabla ya yote, kama ndo kwanza unajiunga nasi, usahau kusubscribe, kucomment, pia kubofya alama iliyokaa kama kengele hapo ili uweze kupata taarifa ambazo nimekuandalia siku ya leo. Na sio siku ya leo tu, siku zote ambazo zinazidi kuendelea ili uweze kupata kwa kwanza kuwatazama hizo taarifa ambazo nimeziandaa. Kwa kuanza na taarifa ambazo nimekuja nazo leo ni zaidi ya top 20 ya albums na EPs ambazo zimetoka mwaka wa 2022. Tumeona kuna album nyingi zimetoka, EPs nyingi zimetoka na zimeenda sokoni pia kwa kuangaliwa na watazamaji wengi dunia, yani Tanzania na nje ya mipaka Tanzania pia. Tukicheki namba moja hapa imeenda kwa mtu mzima Diamond ambaye ametoka na EP yake inayoitwa 4. 4 bwana inazidi kukimbiza na bado inakimbiza katika platform mbalimbali kama Spotify, Apple Music, Boomplay, Audiomack. Huko 4 inakimbiza vilivyo. Na kingine tu kama hujui kama inakimbiza katika mipaka ya Tanzania na nje ya Tanzania pia, sababu tumeangalia Saudi Arabia wapi, Qatar wapi, yani inakimbiza kwa namba kubwa sana, namba kubwa sana kuliko msanii yote hapa Tanzania. Kwa hiyo ni wazi kwamba Diamond Simba ni number 1 Tanzania. Tukija namba 2 ni mnyama mwenyewe Mbosso Khan ambaye ametoka na EP yake inayoitwa Khan. Bana, hii EP imetoka hivi karibuni, lakini sasa ndo EP ya pili kukimbiza Tanzania hapa hivi. Amini usiamini kwamba Mbosso bana sasa hivi ni namuona kwa jicho lingine kabisa hapa Tanzania, sababu anakuja kwa kasi sana na bado anakimbiza sana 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 sana. Kwa hiyo namba 2 yake inazidi kumweka mjini pia, kwa sababu ametoa EP ambayo ameshirikisha kina Costa wale wa South Africa. Kwa hiyo bana, hii ndio namba 2 yetu ya leo. Kwa hiyo Mbosso bana, umetisha sana mnyama, shout out kwako. Namba 3 imeenda kwa mtu mzima Harmonize. Harmonize mwenye EP yake inayoitwa Made for Us ambayo imetoka Oktoba 26, 2022. Bwana pia huyu mnyama sasa hivi anazidi trend kwa kuachika na yule bibi mama wake ambaye wamepigana chini siku sio nyingi, ambazo alikuwa kila kitu anachokifanya wanapostiana na nini, lakini sasa ndo imefikia huko. Namba 3 bana imeenda kwa Harmonize kama nilivyosema. Tukija kuangazia namba 4 hapa, namba 4 imeenda kwa mnyama mzima Rayvanny ambaye ametoka na Unupgrade Sessions ambayo imetoka na Oktoba 26, 2022. Bana, hii pia na yenyewe bana imetisha sana, sababu tunaona watu wanarekodi kwamba nimeacha sitaki tena maswali. Ni baadhi ya ngoma ambazo ziko kwenye nyimbo. Kwa bana, shout out kwa Rayvanny, ametisha sana, ambao ameshika namba 4. Namba 5 bana, namba 5 imeenda kwa mnyama mzima Kusa ambaye ametoka na ngoma yake na EP yake inayoitwa Romantic, ilitoka Septemba 18, 2022. Kusa pia bana katisha sana, katisha sana, katisha sana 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 sana. Bana, hii EP iliandaliwa sana muda mrefu, tulikuwa tunakisubiri, lakini sasa ndo kaja kuitoa hapa kati. Bana, hii wale wa hip hop sasa, wa hip hop kuna album ya mnyama wenu huko inajiita Rais wa Kitaa ambaye ameshika namba 6, Nay wa Mitego, mnyama mwenyewe kaja bana kwa ujio mwingine kabisa ambao nani kweli amefanya kitu. Hip hop kwanza hapa inatakiwa iheshimiwe na inazidi kuheshimiwa pia, sababu yani tunaona ngoma zake imeingia kwenye namba 6, album yake imeingia kuwa ni album bora ya 6 kwenye album zile 10 ambazo nimeziandaa siku ya leo. Kwa bana tunamwona Nay kwa jicho lingine pia, sababu kwa msanii wa hip hop na nini kutoa na nini na kutoka, yani kwamba hip hop ukaenda mjini ni sio kazi rahisi bana, ni kazi kweli kweli. Wewe ni rais wa kitaa. Tukija kuangazia album ambayo imeshikilia namba 7 ni album ya Barnaba ambayo inaenda kwa jina la Different Sound. Bana, hii ni album ambayo imeconcern watu wengi, maana ndani kuna Lody Music, kuna kina Diamond, kuna kina Kusah, kuna kina Dayo. Kwa hiyo album imecontain watu, yani vijana ambao ni wadogo wadogo ambao ndio wanakuwa sasa katika dimbu la muziki, ambao ndio wameingia sasa. Tunaona hakika aliyotumia Barnaba hapa kuwashirikisha kufanya collaboration hizo. Kwa bana tunaona bana ngoma imeenda mjini, na kubwa zaidi ngoma ile inaenda mjini ile ya Marioo. Ya ile ya Marioo iliyotoa Barnaba na Marioo ile pale. Ile ngoma bana acha kabisa, ambayo inasema asante angalau nina furaha. Ile ngoma bana imeenda mjini, imeweka mjini Barnaba sana. Shout out kwa Barnaba. Na ametoka kufunga ndoa juzi tu mwamba yetu ya hapa. Hivyo. Na namba 8 sasa imeenda kwa mnyama mwenyewe Jux, anajiita Kings of Art. Albamu yake inaitwa Kings of Art, ambayo sasa hii inaweza kukimbiza sababu imetoka tu Novemba 22, 2022. Kwa bana hii ingawa imetoka sasa hivi tu hapa, lakini imeingia kwenye top 10 ambayo ikishika namba 8. Hii album imeshika namba 8 kwa kuangaliwa na watazamaji wengi. Maana huko tunaangalia kama imeangaliwa na watazamaji wangapi hivi na hivyo yeah. Kwa hiyo Jux kashika namba 8 kwa kuangalia na watazamaji wengi katika platform zote. Namba 9 ikienda kwa mnyama mwenyewe Marioo sasa hapa Kid You Know, ambayo sasa hii ngoma yake imetoka Disemba 9, 2022 na akaingia top 10. Ndio ujue kama unyama ni mwingi. Unyama ni mwingi kwa hiyo mwamba, sababu ametoka juzi tu hapa na albamu yake, lakini sasa inazidi kukimbiza na kimbiza na kimbiza na kimbiza vibaya mno. Anakimbiza. Na album ya mwisho kabisa ambaye katufungia top 10 yetu ni Ommy Dimpoz ambayo inaitwa Dedication. Dedication imecontain wasanii wa bara la Afrika tu, hajataka kwamba aende worldwide na nini, sababu anaangalia soko kuna wenyewe anaruhusu nini. So ile album imetoka Novemba 4, 2022 ambayo inaenda kwa jina la Dedication. So alitufungia namba 10 yetu ni Ommy Dimpoz. So usahau like, subscribe, comment, pia kutana na notification ili kwamba habari mpya zinazokuja hapa zinakupatia kwa urahisi zaidi. Asante, mimi naitwa NASHON TZ katika kipindi chetu pendwa cha kuchambua ngoma, kila kitu ambacho kinahusiana na burudani, hapo unakipata kila kitu.